Hebu angalia hiyo hapo. Hizo ni njia zimegundulika huko Marekani za watu kutoka Mexico wanafanyia, yaani wamechonga tunnel mpaka wameiwekea reli ile tunnel ya kwenda kutokea Marekani kupitishia biashara haramu, kufanya smuggling ya madawa imegundulika. Yaani tunnel inatokea kwenye nyumba ya mtu Mexico, alafu inaibukia kwenye nyumba ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine Marekani. Inachongwa tunnel mpaka kilomita 1, ndani kuna taa, kuna mpaka kuna reli. Umeona? Kwa hiyo wa Mexico inapata sana shida na Marekani kwa sababu ya wa Mexico wengi wanatamani kwenda Marekani sababu Marekani kuna maisha bora zaidi kuliko Mexico. Lakini pia tukumbuke Mexico walikataa kujiunga na United States of America miaka hiyo 200 iliyopita huko.
Drug tunnel from Mexico to the United States ended up inciting a storm. Federal authorities say it's one of the most sophisticated tunnels they've seen in the area.
Walikataa tu kwa sababu ya wanasiasa wapumbavu ambao huwa hawataki kuungana. Siku zote watu wanaoungana wanakuwa na nguvu.
And I'm inside the business where this tunnel leads from the Mexico side to the U.S.
Siku zote watu wanaoungana wanakuwaga na nguvu. Na nyinyi ambao hamtaki kuungana, baadaye mnaona shida, mnaanza kutamani kwenda kwenye wale watu walioungana.
side, all along sewers and businesses are operating.
Umeelewa?
Investigators say the underground passage connected Tijuana to Mesa in San Diego and was 870 feet long.
Sababu faida za kuungana ni nini? Mkiungana mnatengeneza kwanza, mnaondoa barriers za mambo ya business, kwa sababu maisha ya watu yana prosper, yani yanakuwa bora baada ya watu kufanya activity kwa wingi na kuwa na fursa nyingi za business.
Authorities say ventilation designed to move operating in like
Umeelewa? Kwa mfano tukisema labda Kenya na Tanzania tuungane tuwe nchi moja.
170-foot long.
Ukienda kwa mfano boda ya Namanga, boda ya Namanga kuna, yani unakuta kuna foleni saa nyingine, foleni ya matrucks, trucks zilizobeba mizigo.
They believe the drug cartel the drug
Sasa ile trucks, ile traffic pale haihitajiki kama ukiwa hakuna, kama tumeungana, watu wanapita tu, wana flow. Ukienda boda ni kugonga mihuri tu, kugonga mihuri tu unnecessary. Umeelewa? Kwa hiyo tungefungua hii milango, unajikuta watu wana move kwa urahisi. Unaweza unakuta wengine, wanasiasa wengine wanaogopa kupoteza cheo, wanasema ah, sasa mimi nikiingia hapa nitapata cheo gani? Umeelewa? Mtu anatanguliza maslahi yake binafsi. Umeelewa? Sasa kwa mfano Mwalimu Nyerere miaka ile ya 64 wakati wapatapata uhuru pale, mpaka Mwalimu Nyerere alitaka kuchelewa tusipate uhuru Tanganyika ili tupate uhuru pamoja, yani tupate uhuru pamoja Kenya, Uganda na Tanzania. Na Nyerere alisema mimi sihitaji hata kuwa kiongozi. Yaani akasema wewe Kenyatta, Jomo Kenyatta, wewe ndio utakuwa rais wetu. Mimi utaangalia namna ya kunipa tu hata kazi ya kunituma tuma tu coordinate. Umeelewa? Aliona mbali miaka hiyo karibu 60 ngapi iliyopita huko. Umeelewa? Sasa hivi watu wanakuwa wabishi, si kwa wanakuwa wabishi, lakini wataelewa tu. Wataelewa tu. Wewe una maoni gani? Wewe una maoni gani? Yeah? Hawa una maoni yoyote? Kama una maoni yoyote, andika Professor tumie vitabu ni open up your mind. Andika Professor tumie kitabu cha Rich Dad Poor Dad, kipo cha Kiswahili. Nikutumie kitabu cha The Richest Man in Babylon cha Kiswahili, nikutumie Think and Grow Rich. Yeah, you have to go rich. Andika Professor tumie Think and Grow Rich cha Kiswahili na Kiingereza. Sasa andika tu message WhatsApp hapo.